Mtazamaji, familia ya mvuvi aliyefariki katika seli kwenye kituo cha polisi cha Kipasi Homa Bay inawasihi Wakenya kuwasaidia kuchangisha pesa za kufanya uchunguzi wa maiti ili kubaini kilichomuua. Marehemu aliyetambuliwa kama Calvins Omondi Onditi anaripotiwa kujinyonga katika seli ya polisi mnamo Juni tarehe 14 mwaka huu 2025. Familia yake hata hivyo inapuuzilia mbali simulizi hii ikidai kuwa kuna uwezekano mtoto wao aliuawa akiwa seli.
Anaweza nisaidia, anisaidie. Sina mbele, sina nyuma. Sasa Wakenya wanisaidie nipate haki ya bwana wangu. Juu sijui ni nini ilifanyika nyuma yangu. Na hata kama angekuwa angeniambia ile kitu inaweza fanyika. Angeniambia Mama Eunice hivi ndio ilikuwa, lakini hayuko, hawezi niambia. Hivyo ndio naweza sema.
Hatuna pesa hiyo vile tunaweza pata. Huyo ndugu yangu pia sahii anasumbuka, hawezi kukaa hata chini, anatembea kila mahali na hana hiyo hata kidogo, hana pesa. Hata mama ya huyo marehemu Omondi sahii anasumbuka, hata kama ni kichwa imeharibika, kwa sababu akiwachwa tu dakika kidogo anasema ati anaenda kutafuta Omondi, kwa sababu Omondi ndiye alikuwa anawapea chakula. Sahii hata vile wanaweza pata chakula hakuna, vile wanaweza pata hata sabuni hakuna. Huyo mama ni kama akili yake pia imeharibika. Kwa hivyo sisi kama familia tuko na tabu, hatujui tunaweza fanya namna gani. Tunaomba yule anaweza kutusaidia atusaidie.